Hadithi ya Abi Huraira, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u darajat, je, nisiwajulishe jambo ambalo itawasamehe madhambi na itawainua daraja? Qalu ya Rasul Allah, isbaghu al-wudhu ala al-makarih, kuikamilisha udhu wakati ambapo mahali pagumu sana. Al-makarih hapa wakati ambapo kuna baridi nyingi, wakati wa baridi, especially salatul fajr, kuna baridi, wewe ukatawadha vizuri, hapo itakuwa wewe umepigana na nafsi yako. Wewe ukatawadha vizuri wakati wa umwa, umeamka labda wataka kutawadha, lazima utawadha, labda maji ikiwa inakudhuru utaingia katika kufanya tayammum, lakini ikiwa maji hayakudhuru lazima utawadha. Sasa umepigana na nafsi pale ukatawadha vizuri. Tutaingia katika mada yetu ya kupigana na nafsi sasa, mujahadatu nafsi. Hapa unapata ajiri kubwa sana, ukatawadha wakati wa baridi kali alfajiri pale, wewe una imani ya hali ya juu sana, umepigana na nafsi yako kisawasawa, ukaenda kuswali baridi, umepigana na nafsi yako. Na pale sasa lazima ujipime ya kuwa mimi nina imani, nimepigana na nafsi yangu hivi, mimi nina imani. Utaingia katika an-nafs al-mutmainna. Wa kathratu al-khuta ila al-masajid, na kutembea kwenda msikitini. Wewe ukatoka nyumbani kwako waishi huko, ukasema nataka kutembea, nende nikaswali Masjid Tawfiq, nende nikaswali huko. Kule kutembea unapata ajira. Kule kutembea kwenda msikitini, msikiti ikiwa especially msikiti ikiwa ni mbali, unapata ajira. Ajira ya kwanza unafutiwa madhambi yako. Ajira ya pili unainuliwa daraja. Haya ni malipo unapata. Na hapa mpaka uwe nafsi yako unaipigana na nafsi. Wewe utoke unaweza kuswali, aim yako nenda kuswali, mpaka upigane na nafsi. Jambo lingine, wantidharu sala baada sala. Hapa ukawa wewe wasubiri, ukimaliza alfajiri wasubiri salatu dhuhur, ukimaliza dhuhuri akili yako nasubiri salatu al-asr, ukimaliza asr akili yako nasubiri salatu al-maghrib, ukimaliza maghrib akili yako nasubiri salatu al-isha. Wewe akili yako inapenda msikiti. Hapa wewe unapigana na nafsi yako. Kuna watu hawaioni msikiti Ijumaa mpaka Ijumaa, mlango wa msikiti haujui ukaa vipi, ama labda Eid mpaka Eid, avae kanzu yake pale aje zake kuswali. Lakini yeye ana msikiti, usimwambie. Wewe ukitaka kumuudhi, mwambie twende tukaswali. Ukitaka kumuudhi, mwambie bwana, ushadini watu twende tukaswali. Ushamuudhi, ashabadilika. Lakini yule ambaye anapenda misikiti hakosi jamaa, huyu ujue imani yake ni hali ya juu. Huyu ujue ameingia katika an-nafs al-mutmainna. Lingine Mtume akasema fadhalikum riba, atakayefanya hivyo ni kama yule ambaye ametoka kwenda kupigana jihadi, ametoka kuhifadhi mipaka za Waislamu. Ukawa wewe una mambo ambayo watawadha wakati wa baridi, wakati mwili wa kuuma, ukatawadha vizuri kwenda kuswali. Ukawa wewe watembea sana kwenda zako kuswali msikitini. Ukawa wewe wasubiri swala mpaka swala, wapenda misikiti.
Mtume akwambia ukimwona mtu huyo ujue ni mtu kama ambaye huyo ameenda kupigana jihadi. Sasa tuweni na sifa kama hizo, tuweni na sifa kama hizo. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah.